الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana leo Ijumaa, lakini pia insha Allah na kesho Jumamosi, pia na Jumapili insha Allah taimu hizi za jioni. Lakini muhadhiri wa muhadhara huu itakuwa ni kijana mdogo kutoka Dar es Salaam ambaye alhamdulillah yupo hapa Zanzibar kwa ajili ya harakati hizi za kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، أنا ndugu zangu katika imani, أولا يوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Kwanza kuna budi kujihusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla waitibau sunnat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, inna fi Allah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Before push on, I would like to thank Allah. Kabla sijaendelea, napenda kumshukuru Allah jalla fi'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kushukurikiwa. Inatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika Suratul Fatiha tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu, rabbil alamin. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema waambie, huwa Allahu ahad, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Allahu samad, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutegemewa kwa kila jambo au kwa kila kitu. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakuna.
Hakuna yoyote anayefanana naye Allah jalla fi ula. Ya ikhwatu liman, ndugu zangu katika imani, na pia Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa amelala, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, hawampati usingizi wala kulala. Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Allah jalla fi ula. Allah subhanahu wa ta'ala yusabbihu lillahi, vinamtukuza vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye ndiye amemleta huyu mtume minhum, anayetokana na nyinyi, yatlu alaihim ayati, ili awasomee aya zake, wayuzakihim wayuallimu, na awafundishe elimu, hum alkitaba walhikma, ya hichi kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalal mubin, kabla ya hapo mlikuwa katika upotevu ule mbali kabisa. Kabla ya kuja kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha hii dini ya Uislamu, wale washirikina Makka walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakiabudu masanamu ambao wakiyatengeneza wenyewe na udongo, alafu wakiabudu. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja na alivyopewa unabii na Allah subhanahu wa ta'ala, alivyopewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha hii dini ya Uislamu, basi watu wakaacha kuabudu yale masanamu, wakawa wanamwabudu Allah jalla fi'ala, wakawa wanamwabudu Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na pia to thank Allah for giving us good health, kwa kutupa afya njema, and the Muslim maasum na mwingi wa rahma, mwenye kurehemu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye.
Siku ambayo ni ngumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataikunja hii dunia kwa mkono wake wa kiume, alafu kisha atasema Allah subhanahu wa ta'ala, wako wapi wale ambao waliokuwa wafalme katika ardhi, wako wapi? Allah subhanahu wa ta'ala atajitamba, atasema mimi ndiye Mola wa ulimwengu huu, mimi ndiye Mola wa ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala atasema wako wapi wale ambao walikuwa wafalme katika ardhi hii? Siku hiyo ni ngumu, siku hiyo ni hatari. Ndugu zangu katika imani, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Katika Surat al-Fath tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuabudiwa, hakuna yeyote mwenye kuabudiwa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na malaika Jibril, nijuze kuhusu ihsan, akasema al-ihsan ihsan an ta'budu Allah ka'annaka taraha, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama unamuona. Fa in lam takun taraha, kama wewe umuoni, fa innahu yarak, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona wewe. Kwa hiyo tunatakiwa katika ibada ya sala tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama tunamuona, kama tumuoni basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatuona sisi, ila sisi hatumuoni Allah subhanahu wa ta'ala, ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatuona sisi viumbe wake. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia ipi hiyo? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao waliowaneemesha, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Ni wapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha? Ni mitume na manabii na waja wema waliotutangulia. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi walioamini, wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi walioamini. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema minhum maghfiratan wa ajran adhima, miongoni mwao msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anavyosema hivyo katika Surat al-Fath. Na ndugu zangu katika imani, Nabii Daud Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Daud, ewe Daud, inna aljannaka khalifatan fil ard, hakika wewe Daud tumekupa au tumekujalia ukhalifa, yani uongozi katika ardhi. Fahkum baina nnas, basi wahukumu baina watu bilhaq, kwa haki, wala tattabi'u lilhawa, na wala usifate matamanio yako. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Daud, ghairi lmaghdubi alayhim wala ddallin, sio ya wale ambao walioghadhibikiwa na wala ya wale ambao waliopotea. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ni wapi wale Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wameghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu wameipinga haki. Haki ambayo ni nini? Ni dini yetu ya Kiislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, yeye ndiye amemtuma huyu mtume kwa uongofu na hii dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili idhihirike juu ya dini zote. Wakafa billahu shahida au walau kariha almushrikin. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi, au walau kariha almushrikun, na hata kama watakasirika washirikina. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na pia ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anaendelea kusema katika hii aya, wakafa billahi shahida. Anaendelea kusema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah jalla fi'ala, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na waliokuwa pamoja naye ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana nguvu mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, na wanahurumiana wao kwa wao, tarahum rukaa sujada, na wanarukuu na kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, katika nyuso zao kuna athari ya kusujudu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika mathaluhum fi Taurat, huu ni mfano wa katika Taurat, wa mathaluhum fi Injil, na ni mfano wa katika Injil. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni mfano wa mimea ambao uliotoa chipukizi lake, alafu kisha ukautia nguvu ukanenepa ukasimama juu ya ubua wake, alafu kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema ili kuwafurahisha wakulima na kuwakasirisha makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi walioamini miongoni mwao msamaha na ujira mkubwa, wa ajran adhima, au ujira mkuu. Ndugu zangu katika imani, and the Muslim all most compassionate person, the blessing of Allah, amani na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala be upon his messenger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, laqad zakka Allah ta'ala nabiyina, Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa mtume wake. Ma zakkaha, utakaso ambao liahadi min alkhalq, hakuwahi kumtakasa yoyote katika viumbe isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqlihi, katika akili yake. Faqal, akasema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Huyu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuja kuwa, akasema Allah subhanahu wa ta'ala ma dhalla sahibukum wama ghawa. Huyu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala hakupotea na wala hakufanyaje, hakukosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea na wala yeye hakukosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapotea na wala hakufanya madhambi, hakupotea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini yeye alikuwa na madhambi, lakini alikuwa akifanya istighfari. Madhambi alikuwa hana, alikuwa hafanyi madhambi, ila alikuwa akifanya istighfari, alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha hali ya kuwa madhambi hana. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, his also and the companions, na watu wake na masahaba zake, my dear grandfathers. Kwanza ndugu zangu katika imani, hawa ni masahaba wapi? Masahaba ambao waliopata shida sana katika dini ya Uislamu, walipata shida sana katika hii dini ya Uislamu. Tumwangalieni Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah alianikwa juani, akawekewa jiwe kifuani, akaambiwa sema kwamba Mungu miungu ni mingi. Bilal ibn Rabah alikuwa akisema Allahu ahad, Allahu ahad, Allahu ahad, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja. Kila akiadhibiwa tena alikuwa amewekewa jiwe kifuani, ameanikwa juani, alafu amewekewa jiwe kifuani, alafu yule kafiri akashika fimbo akasema Allahu ahad, anampiga fimbo. Bilal ibn Rabah alikuwa akisema Allahu ahad, Allah ni mmoja, Allahu ahad, Allah ni mmoja, Allahu ahad. Walikuwa wakipiga fimbo, mpiga fimbo, lakini alikuwa akisema Allahu ahad. Na tumwangalieni Zaid ibn Ars. Zaid ibn Ars kule Taif alimkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili yeye yale mawe wale watoto wanayoyapiga yampate yeye, yasimpate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio mchezo, yaani kumlinda mtu asipigwe na mawe, bora upigwe mawe wewe, sio mchezo. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, my dear ndugu fathers, babu zangu and my grandmothers, baba zangu and my fathers and my mothers, baba zangu and my mothers, na mama zangu and my brothers na kaka zangu and my sisters, na dada zangu in Islam, ndani ya Uislamu. I advise myself first and all of you to establish the fear of Allah. Najihusia nafsi yangu na wote kuingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala in our hearts. Katika nyoyo zetu tunatakiwa tuingize hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo zetu, katika qalbi, katika moyo, ili tuweze kufaulu. Ndugu zangu katika imani, popote pale tuwepo, wale watu wamo wakati tukiwa nyumbani, with family, pamoja na familia, with friends na marafiki at work na kazini, and while having time for ourselves, na wakati tukiwa na wakati watu wenyewe. Allah bless all of you. Allah barikini nyote. Naam, ya ikhwatul iman, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarak, hakika tumeteremsha Qur'an usiku wenye baraka, usiku uliobarikiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kunna mundhirina, na hakika sisi ni waonyaji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yasin kwamba huu mteremsho ambao ni Qur'an, wa qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, umeteremshwa ambao ni Qur'an, umeteremshwa ili waonye watu ambao Sharika